Karibu mtazamaji tena kwa wakati mwingine. Ni hiari yangu, ni furaha yangu kuja mbele yako kwa ajili ya somo hili ambalo nimeliandaa kwa ajili ya moyo wako. Leo nimetaka niongee na wewe kuhusu habari ya somo fulani hapa. Popote ulipo, kwanza nikushukuru kwa sababu ya nafasi yako. Tena nikushukuru kwa sababu ya shughuli zile unazoshughulika nazo. Tena nikushukuru kwa sababu ya yale maisha ambayo unayaishi. Lakini nimetaka ninene nawe jambo moja kuhusu habari ya moyo wako, kuhusu habari ya maisha yako. Jambo hili ni jambo gani ambalo nimetaka nililete kwa wakati huu wa sasa? Sasa popote ulipo nifuatilie ninapoanza somo hili mpaka nitakapolimaliza. Somo lenyewe lina vipengele vingi sana na lina mambo mengi sana ambayo ukiyazingatia yatakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Somo lenyewe nataka kuongea kuhusu habari ya kitu ambacho wanaita spiritual wives and spiritual husbands. Spiritual wives and spiritual husbands ni watu wa aina gani? Kwa lugha rahisi nitasema wapenzi wa ndotoni. Nataka niongee kuhusu habari ya wapenzi wa ndotoni. Wapenzi wa ndotoni hawa ni watu wa aina gani? Hawa wapenzi wa ndotoni ni watu wa aina gani? Hao ndio nataka niwaongelee kwa muda huu mchache ambao uko mbele yangu. Tunapoangalia kitabu cha Biblia pale katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 kuanzia 1, kuna ujumbe ambao umenakiliwa hapo. Kitabu cha Mwanzo 6 kuanzia 1 kinasema hivi: Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Wakati Mungu anasema maneno hayo ya kwamba amepunguza miaka za mwanadamu kutoka milele mpaka miaka 120, Mungu alikuwa amekasirika. Ndio sababu akatumia lugha hiyo ya kusema roho yangu haitashindana na roho ya mwanadamu milele. Sasa ni kosa gani hili ambalo mwanadamu alilifanya? Unaambiwa wana wa dunia hii walipoanza kuongezeka, yani binadamu walipoanza kuongezeka hapa duniani, basi kuna wale malaika walioasi walitoka kule mbinguni wakaja hapa duniani. Walipokuja hapa duniani wakajitwalia katika binti za wanadamu wale wasichana wazuri wazuri. Baada ya hapo sasa wakajamii nao, yani wakafanya mapenzi nao. Sasa walipofanya mapenzi nao, kuna kizazi kilikuja kutokea hapa duniani ambacho hakikumpendeza Mungu. Sasa Mungu akasema, sasa kwa ajili ya hii roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, basi miaka yake mimi nimeipunguza, itakuwa tu ni miaka 120. Na hata unapoangalia huku mbele tunakoenda imepungua kabisa, sio 120 tena, hiyo miaka imepungua kabisa kabisa mpaka imebaki michache. Sasa kwa sababu hiyo ndiposa nimeona nilete hili somo ambalo linaitwa wapenzi wa ndotoni ama spiritual husbands and spiritual wives. Hilo ndio somo ambalo nataka sasa unisikilize vizuri ninapoanza mpaka nitakapomaliza. Ni kitu gani ambacho kinafanya mwanadamu anavamiwa na hao watu ambao wanaitwa wapenzi wa ndotoni? Ni kitu gani hicho ambacho kinafanya mwanadamu anavamiwa na wapenzi wa ndotoni? Kuna vitu kadhaa ambavyo nitaviongelea, ambavyo vitu hivi ukiviepuka basi utakuwa umeepuka tatizo hilo. Vitu hivi ni vitu gani? Ni vitu kama vinne hivi ambavyo nitaviongelea. Sasa nataka unifuatilie kimoja kimoja. Kitu cha kwanza ambacho nitakiongelea kinapatikana kwanza, nisome kitabu kimoja hapa kwanza kabla nianze kusema vitu hivyo. Kitabu cha Yuda, Yuda 1 kubwa mstari mdogo wa 8. Tuone Mungu anasema nini kuhusu habari hiyo. Kitabu cha Yuda 1 kubwa mstari mdogo wa 8 inasema hivi. Inasema, kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Unaambiwa watu hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na pia Hukataa matukufu, yani hutukana matukufu ya Mungu, wanatukana nguvu za Mungu, wanatukana uweza wa Mungu katika ndoto zao. Alafu katika ndoto zao wanautia mwili uchafu. Sasa hizi ni ndoto gani hizi ambazo zinafanya mtu autie mwili uchafu? Ni hawa watu ambao wanaitwa spiritual wives and spiritual husband. Wakati wanapokuingilia katika maisha yako, wakati wanapokuvamia katika usingizi wako, basi wewe utakuwa tu kila ukilala ukiamka umejichafua. Unashindwa, nimechafuliwa na nini? Nimejichafuaje? Sasa watu hawa unaweza ukawaepuka vipi? Na hawa spiritual wives and spiritual husbands unaambiwa ni wale malaika walioasi, waliotoka kule mbinguni wakaja duniani wakachukua katika wanadamu wale mabinti wazuri, wakaanza kufanya uzinzi nao. Hao malaika hao wakati wanaasi waliitwa malaika, lakini baada ya kufika hapa duniani sio malaika tena, bali ni majini. Haya majini ambayo unayasikia yako hapa duniani, ambayo yana uwezo ya kuvaa maumbile ya wanadamu na kuja katika sura za wanadamu. Hao ndio wanaofanya hizo kazi, na huwa wanakuandama ama wanakuingilia ama wanapata njia ya kukufaulu ama kukuweza ama kukupata kivipi? Kitu cha kwanza ambacho huwa wanapenda kutumia sana ili wakupate ni kitu ambacho kinaitwa kupenda kioo. Kama wewe ni mpenzi wa kioo, basi shida hii hautaiepuka. Kioo ni chombo kizuri sana, ni kifaa kizuri sana, unaweza ukajiangalia, ukajirekebisha popote ambapo umeenda kombo, ukajitengeneza. Ni nzuri sana. Lakini ukiwa wewe ni mpenzi wa kioo, na mara nyingi watu wanaopenda kioo utaona huwa wana shida hii. Shida gani hii ambayo huwa wanayo watu wanaopenda kioo? Wanapenda kujitazama kwenye kioo muda mrefu, huku wakiwa uchi ama nusu uchi. Ukiona mtu anaenda kwa kioo, anajitazama kwa kioo muda mrefu, alafu huku yuko uchi ama yuko nusu uchi, basi huyo ni mpenzi wa hawa viumbe ambao wanaitwa wapenzi wa ndotoni. Hiyo shida lazima imwandame. Sasa ukiwa wewe ni mtu ambaye utaenda katika kioo, unaambiwa usitumie kioo kwa ajili ya kujitazama tu muda mrefu, bali tumia kioo kwa muda mchache. Baada ya hapo achana nayo, nenda shughuli zako zingine. Sasa watu wengi ambao ni wapenzi wa kioo, kwa sababu kioo hiyo ndio kitu ambayo shetani hutumia, kwa sababu kioo ni kitu ambacho kiko connected na kuzimu. Wakati wewe unachukua kioo unaiweka mbele yako, kule kuzimu huwa wanakuona kama mchana, kwa sababu hiyo ni instrument yao ambao waliitengeneza kwa makusudi tu ili kutaka kunasa wanadamu duniani. Sasa ikiwa wewe ni mpenzi wa kioo na unachukua muda wako mwingi kukaa mbele ya kioo ukiwa uchi ama ukiwa nusu uchi, ujue shida hii haitakuepuka. Kila utakapokuwa unafanya hivyo, basi watakuwa wanakuja kukutembelea usiku. Watakuwa wanakuja kukutembelea usiku ni kwa sababu walikuona. Alafu na wengine pia katika vitanda vyao wameweka kioo kubwa, alafu wanalala wakiwa hawana mavazi. Hao pia ni washirika wa hii roho ambayo inaitwa roho ya wapenzi wa ndotoni. Hao pia lazima iwaandame na wala haitawaacha. Kitu kingine unaambiwa kioo ni kitu kilichobuniwa na kwa ushawishi wa shetani kutoka kuzimu. Kweli kama vile nilivyokuwa nimesema, kioo ni kitu ambacho kimebuniwa kwa ushawishi wa shetani kutoka kuzimu. Ndio sababu hata kazi ile ambayo inatumika kufanya sio ile kazi ambayo inamtukuza Mungu. Sababu gani nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu hii. Kazi ya kioo ni kumkosoa Muumba, kumwambia mwanadamu hapa hukuumbwa vizuri. Hiyo ndio kazi ya kioo, kumkosoa Muumba, kumwambia mwanadamu hapa hukuumbwa vizuri. Na ndio unaona ukiwa we ni mpenzi wa kioo, mara nyingi utaona unajirekebisha rekebisha, unajibadilisha badilisha, unasema hapa sipo, hapa sipo, nifanye hivi, nifanye hivi. Yote ni kwa sababu ya kutafuta sura nyingine ambayo Mungu hakukuumbia. Sasa kwa sababu hiyo unajikuta kwanza unajirekebisha, unajikuta kwanza pengine unajibadilisha, unajipamba, kujirekebisha, kujibadilisha, kujipamba. Basi utakapokuwa umeingia katika shughuli hiyo, na hiyo muda mwingi unaumaliza ukiwa mbele ya kioo, basi wewe ni mpenzi wa hawa viumbe ambao wanaitwa viumbe wanaofanya mapenzi na wanadamu katika ndoto. Viumbe hawa ni viumbe wa aina gani? Ni viumbe ambao nimekuambia ni majini ambayo huwa yanakuja yanavaa miili ya kibinadamu, Yakishavaa miili ya kibinadamu, sasa wewe katika ndoto utaona tu ni mwanadamu tu, lakini ukweli wenyewe ni kwamba si mwanadamu. Pengine nisome kitabu cha Isaya 29:16. Kitabu cha Isaya 29:16 kinasemaje? Isaya 29:16 kinasema hivi. Hicho kitabu kinasema hivi: ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, huku ni finyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, wewe huna ufahamu. Sasa kazi yetu ni kumkosoa Muumba, na utakapokuwa wewe ni mpenzi wa kioo, basi siku zote utajikuta ya kuwa unamkosoa Muumba. Sasa ukiwa unamkosoa Muumba wako aliyekuumba, basi wewe unafanya ushirika na yule ambaye sio muumba wako, na unapofanya ushirika na yule ambao sio muumba wako, sasa ndio unaita hii roho, na hii roho sasa itaanza kukuandama, itakufuatilia, itakuwa sasa ni mshirika pamoja nawe. Kazi ya kumkosoa muumba ndiyo kazi ya kioo, na hilo ndio lengo kubwa ambalo lilifanya shetani akabuni hii kioo. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa aina hiyo, basi ujue ya kwamba roho hizi hazitakuepuka, zitakuandama siku zote za maisha yako. Ehe. Na kitu kingine hapo ni hiki. Hapo unapoanza kumkosoa muumba, ndipo na shetani hutumia nafasi hiyo kukushawishi. Unapoanza kumkosoa tu muumba, basi shetani hutumia nafasi hiyo kukushawishi, na atakapokushawishi hakika atakushinda. Ni kwa sababu kwanza huna ushirika mzuri na muumba wako. Sasa wakati umekosa ushirika mzuri na muumba wako, basi hapo ndio shetani hutaka. Unaambiwa asilimia kubwa ya wanawake ndio wanaoteswa na wanandoa wa ndotoni. Asilimia kubwa ya wanawake huteswa sana na wanandoa wa ndotoni. Ni kwa sababu wao na kioo, yani hawaachani, ni kama mandugu, ni kama marafiki. Hata katika mikoba yao utakuta pia wana vioo vidogo vidogo katika mikoba. Akienda tu kidogo, akifika mahali ameitoa, mara amejiangalia, mara amejitengeneza hivi hivi na mambo kama hayo. Na sasa hiyo michezo hiyo ndio michezo ambayo shetani anapenda. Sasa anapoona unafanya hivyo, wewe unamwalika tu bila wewe kujua. Sasa wakati unaenda usingizini, hata hachelewi, anakuja haraka. Ni kwa sababu umemwalika muda mwingi sana, na yeye amekuwa tayari kwa sababu ya shughuli hiyo. Yaani habari ya kupenda kioo, hiyo ni kitu ambacho ukiwa wewe ni mpenzi wa kioo, basi roho hii haitakuepuka. Na watu wengi waliovamiwa na hii roho ni watu ambao walienda wakasimama kwa kioo, alafu wakaanza kujiona kuwa wao ni warembo sana ama wao ni wazuri sana, na wakaanza kujirekebisha na kujitoa katika lile umbile ambalo Mungu alimuumba mwanadamu ili awe nalo. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinafanya wanadamu watembelewe na hizi roho zinazofanya uzinzi na wanadamu ni hiyo kitu ambacho kinaitwa kioo, kupenda kioo, kupenda kioo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho kinafanya roho hizi ziwaandame wanadamu ambazo zinaitwa spiritual husbands and spiritual wives, yani wapenzi wa ndotoni, ni kitu ambacho kinaitwa kulala uchi. Wakati wewe unalala kitandani chako, kitandani mwako unalala uchi, basi wewe na kuzimu huwa mko connected. Ukilala at least tafuta kanguo kadogo ulale nako. Usilale tu uchi wa mnyama kama vile ulivyozaliwa. Wewe utakuwa unafanya kitu ambacho kina madhara katika maisha yako. Kulala uchi, wakati tunaposoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:21, kitabu hiki kinasema hivi. Kitabu cha Mwanzo 3:21 kinasema, pengine nikiendee kwa haraka. Mwanzo 3:21 kinasema hivi. Kinasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na Hawa mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na Hawa mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hawa watu walipokuwa katika bustani ya Edeni, utukufu wa Mungu ulikuja ukawaondokea. Sasa utukufu wa Mungu ulipowaondokea, Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi akawavika. Sasa wakati wewe unaenda kitandani mwako kulala, alafu unalala ukiwa hujajifunika chochote, basi utukufu wa Mungu ule huwa umepungua juu yako. Sasa ili huu utukufu wa Mungu usipungue juu yako, lazima uwe na kitu kidogo at least unajifunika mwili.
Utakapofanya hivyo utaepuka hizi ndoto. Sasa shida inayofanya hizi ndoto mbaya zije kwako na hawa wapenzi wa ndotoni waje kwako ni kulala uchi. Wakati unalala uchi utapata shida hii. Unaambiwa hii ni sababu inayofanya majini, mapepo kujamii na wanadamu ndotoni. Kulala uchi ndio sababu inayofanya wale majini na mapepo wafanye uzinzi na wewe wakati umelala usingizi usiku. Kwa sababu nimekuambia ukiwa uchi wewe uko connected na kuzimu. Ndio sababu Mungu alipomuona mwanadamu yuko uchi akamtengenezea hata na mavazi ya kuvaa. Sasa wewe unapoanza kuasi mavazi, basi wewe unataka kuishi maisha mengine. Kitu kingine ni kwamba hufai kuwa uchi isipokuwa pale unapooga. Hufai kuwa uchi wewe mwanadamu ambaye umeumbwa na Mungu. Mungu alipokuumba akakuvika mavazi. Tangu siku hiyo anasema ya kwamba hufai kuwa uchi isipokuwa pale unapoenda kuoga tu, hapo ndipo utakaa uchi. Na pale unapoenda kuoga pia usiende ukatumia muda mwingi ambao hauna faida. Unatumia muda mwingi huku ukijirembua rembua na kujipodoa na kujiangalia mwili vile ulivyoumbwa. Hapo utakuwa umetoka katika mpango wa Mungu. Sasa hufai kuwa uchi isipokuwa pale unapooga. Hiyo ni jambo la kwanza. Wakati wa kubadilisha mavazi, hapo ndipo mtu unaweza ukawa uchi, kwa sababu najua mavazi hubadilishi siku nzima na hutumii muda mwingi kubadilisha mavazi, unatumia muda mchache. Na pia wakati wa kujamii na mpenzi wako, wakati mnajamii, hapo pia unaweza ukawa uchi. Zaidi ya hapo, hufai kuwa uchi. Sijui kama unanisikiliza popote ulipo, unaponitazama, na kuomba unipe sikio lako vizuri ili unisikilize. Sasa kwa sababu hizo zinaweza zikafanya mtu ukakaa uchi, lakini sio kuzoea ama kuwa na mazoea, ni sababu iwe tena sababu ya msingi inayofanya ufanye hivyo. Nimekuambia pale unapoenda kuoga unaweza ukakaa uchi, kwa sababu itabidi uvue mavazi ili uoge. Wakati unapotaka kubadilisha mavazi itabidi uvue mengine ili uvae mengine. Na wakati ambapo mna jamii ama wewe unafanya mapenzi na mke wako ama una jamii na mke wako ama na mtu yule ambaye mnaona mmepatana vizuri ama mnaelewana kwa ajili ya shughuli hiyo ama kwa ajili ya kitendo hicho kwa wakati huo. Hiyo ni sababu ya pili ambayo inafanya spiritual wives and spiritual husbands kuwaandama wanadamu ama wapenzi wa ndotoni kuwaandama wanadamu ni kukaa uchi ama kulala uchi. Sababu ya tatu ni sababu hii, kutazama mtu wa jinsia tofauti na wewe na kumthamani. Kutazama mtu wa jinsia tofauti na wewe kwa kumthamani. Hiyo ni sababu nyingine ambayo pia inafanya hawa spiritual wives and spiritual husbands watakuandama maishani mwako. Wanakuandama vipi? Unaambiwa katika kitabu cha Mathayo 5:27 kinasema hivi. Mathayo 5:27 kinasema hivi. Mathayo 5:27 kinasema hivi. Mathayo 5:27 inasema hivi: Mumesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mumesikia ya kwamba imenenwa usizini, lakini Yesu anasema kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani moyoni mwake amekwisha kuzini naye. Hiyo ndio sababu nimekuambia usimtazame mtu wa jinsia tofauti na wewe, alafu baada ya hapo uchukue hilo picha uliingize akilini mwako. Maandiko inasema ya kwamba umekwisha kuzini na huyo mtu. Sasa huwa shida inatokea wapi wakati unamtazama mtu wa jinsia tofauti na wewe kwa kumtamani, kwa ile njia, kwa ile nia ya kutaka kuzini naye, huwa inatokea vipi? Unaambiwa majini ni wanandoa wa ndotoni. Majini ni wanandoa wa ndotoni wanaovaa mili ya maumbo ya wanadamu, wale mliowaweka kwenye fikra sana kwa nia ya kuzini nao. Majini ni wanandoa wa ndotoni. Hawa wanandoa wa ndotoni hawa wanakuja vipi? Wanavaa ile sura ya yule mtu ambaye umemweka katika akili yako kwa muda mrefu.
Sasa wakishavaa hiyo sura, wakati wewe utakuwa umelala usiku, wanakuja kwa sura ya mtu ambaye unamjua, lakini huyu mtu ambaye unamjua siye, ni hawa majini wamevaa hiyo sura. Sasa wakati wanapovaa hiyo sura, unajiona ya kuwa sasa wewe na yule mtu ambaye ulikuwa umemweka akilini kwa muda mrefu, mumepatana, mna jamii ama mnafanya mapenzi kwa pamoja na mambo kama hayo. Sasa kumbe huwa si huyo mtu, huyo mtu huwa yuko kwengine na wewe huwa uko kwengine, bali kile kinachokuja ni hao majini ambao wanavaa hizo sura za mwanadamu ama sura za wanadamu, tena wanadamu wale ambao mnawajua. Sasa unaweza ukasema sio majini. Majini ni viumbe vya kiroho visivyo na mwili, lakini huvaa mili ya watu ambao unajua, ili vije maishani mwako, ili vikutese. Lakini chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe uliyeanza hayo mambo. Ni kwa sababu ulianza kuweka mambo akilini, mambo ambayo hayana faida. Unapokisoma kitabu cha Mithali 23 kubwa mstari mdogo wa 7 kinasema hivi. Mithali 23 kubwa mstari mdogo wa 7 inasema hivi. Inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hiyo ni kipengele cha kwanza katika mstari huo, katika hiyo sura ya 23 ya Mithali mstari wa 7. Hilo andiko lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hiyo ndio kipengele ambapo nimetaka nikiguze. Wewe kile ambacho unakijaza akilini mwako, hicho ndicho kitakachokutawala siku nzima. Hicho ndicho kitakachokutawala siku zote. Sasa wewe katika ufahamu wako na akili yako umeweka picha za watu walio uchi pengine, ama umeweka picha ya mtu fulani ambaye ni wa jinsia tofauti na wewe, alafu ukataka kufanya uzinzi na yeye, ama ukamweka akilini kwa sababu ya nia hiyo ya kufanya uzinzi na yeye, na kuambia hakika kile kitakachokukujia ni hao majini ambao nimekuambia wanavaa umbo la yule mtu ambaye umemweka akilini. Sasa wewe utakuwa unaona kuwa ni huyo, lakini ukweli wenyewe ni kwamba siye huyo, ni majini hao, kwa sababu ni viumbe vya kiroho vinaovaa mwili ili kuja kuwatesa wanadamu. Sasa wakati utakapoweka mambo akilini, lazima ujipime ya kuwa ni mambo gani ambayo unayaweka akilini. Haya, kuna sababu nyingine hapa. Kuna zinaa aina mbili hapa kuhusu kipengele hicho cha kumtazama mtu wa jinsia tofauti na wewe na kumtamani. Kuna zinaa ya macho na pia kuna zinaa ya moyo. Zinaa ya macho na zinaa ya moyo ni vitu viwili ambavyo tunavipata katika andiko hilo. Zinaa ya macho ni zinaa gani? Zinaa ya macho ni pale unapomtazama mtu na unapomtazama mtu ambaye ni wa jinsia tofauti na wewe. Sasa baada ya kumtazama huyu mtu kwa muda mrefu, huwa anakuja anaingia katika hatua ya pili ambayo nitaiongelea huko mbele, ambayo ni zinaa ya moyo. Lakini zinaa ya macho ni pale unapotazama filamu za ngono. Kuna watu wanapenda sana kutazama filamu za ngono, filamu za mapenzi na kutazama uchi wa wanadamu ama uchi wa watu wa jinsia tofauti nao. Sasa wakati wewe unapofanya mambo kama hayo, unatazama filamu za ngono, unatazama filamu za mapenzi na pia kutazama uchi wa watu wa jinsia tofauti na wewe, unakuwa umealika hizo spirits ambazo nimekuambia ndio majini ambao wanakuja wanavaa mili ya binadamu. Sasa utakapokuwa umealika hizo spirits, hakika hazitakuacha, kwa sababu hapo ndipo zinapotaka. Kwa sababu wewe ulipoangalia hizi filamu hizi zote, kuna kitu umekiingiza akilini, na hiyo ndio platform ama ndio madhabahu ambazo hizi spirits hutumia ili zije zikuvamie. Ehe. Kitu kingine ni kwamba kila atazamaye uchi ambao sio halali yake, mtu huyo imani kumtoka. Maandiko matakatifu yanasema kila mtu atazamaye uchi ambao sio halali yake, mtu huyo imani kumtoka. Sasa watu wengi wametokwa na imani kwa sababu ya kutazama hizo filamu za ngono. Watu wengi wametokwa na imani kwa sababu ya kutazama filamu za mapenzi. Watu wengi wametokwa na imani kwa sababu ya kutazama watu wa jinsia tofauti na wao na kuwaweka sana akilini. Sasa hapo imani inapokutoka, kinachokutawala tena sio imani. Sasa hao wanaokuja ndotoni ili kufanya mapenzi na ama kujiamini na wewe, hiyo sio mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu hakutaka mwanadamu aishi hivyo. Ni wewe tu peke yako ndio umetaka tu uishi hivyo, na Mungu naye hakutaka.
Sasa baada ya hapo unakuta imani huna, imekutoka. Hata utakapokuwa umepitia katika kitendo hicho, unapoamuka, hata ukijaribu kuomba sauti haiji, yani hakuna mwelekeo. Ni kwa sababu umevurugwa, umevurugwa kabisa. Sasa ni kwa sababu hiyo haikuwa mpango ya Mungu. Hiyo ni zinaa ambayo inaitwa zinaa ya macho. Kuna zinaa nyingine hapa ya pili inaitwa zinaa ya moyo. Zinaa ya moyo ni zinaa gani? Zinaa ya moyo ni kuweka akilini kile, kuweka akilini na kutazama kwa macho, kuweka akilini kile ambacho umekitazama kwa macho. Bwana asifiwe tena. Kuweka akilini kile ambacho umekitazama kwa macho, kisha kushindwa kukitoa kwenye fikira zako. Unapotazama kitu kwa macho, macho ni mlango, ni mlango katika ile milango saba iliyoko katika mwili. Moja yake ni macho. Sasa unapotazama kitu kwa macho sana, huwa kinaingia katika ufahamu wako ama katika akili yako. Sasa kinapoingia, unaposhindwa kukitoa, basi huwa kinaenda kuumba kitu fulani ndani yako. Sasa wakati kinaumba hicho kitu ndani yako, ujue kitakuwa hakiumbi kitu ambacho kitakuwa ni faida kwako ama kitaleta manufaa kwako. Sasa zinaa ya moyo ni pale unapotazama picha fulani zisizomtukuza Mungu, hata zisizo na faida kwako wewe kama unayezitazama, kisha ukaziweka akilini mwako. Sasa wakati umeziweka akilini mwako, ndio sababu hapo ndio ile platform ambayo hawa majini huja na kuitumia. Sasa watakapoitumia hiyo platform, basi ujue sasa hapo shida zitakupata. Hiyo ndio kitu ambacho inaitwa zinaa ya moyo. Sasa zinaa ya moyo kwanza inaanza na zinaa ya macho. Macho kazi yake ni kuona, na moyo kazi yake ni kurekodi kile ambacho macho yameona. Unaambiwa hichi ndicho hugeuka wanawake na wanaume wa ndotoni. Sasa wakati umeweka haya mambo katika mawazo yako sana, nimekuambia inageuka inakuwa wanawake wa ndotoni na wanaume wa ndotoni, kwa sababu kazi ya majini au mapepo ni kuvaa mili na picha, kisha hizo huja wakati umelala. Hiyo ndio kazi ya majini. Inavaa mili ya kibinadamu, inavaa picha zile ambazo ulikuwa unaziweka akilini. Sasa wakati unaona hizo picha zinakuja, hutastuka kwa sababu utaona ni kitu ambacho ulikuwa umejiandaa kwa ajili yake. Sasa wakati zinakuja, zinakuja kufanya mapenzi na wewe ama zinakuja kujiamini na wewe katika usingizi. Sasa wakati unaamuka unaona kuna kitu kimekutendekea, unashindwa ni kitu gani. Ukiamuka mara unaomba, mara unakemea, mara nini, lakini imani tayari imesha kutoka. Ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulianza kutazama uchi ambao sio halali yako. Sasa hapo lazima imani ikutoke. Kitu kingine ni kwamba, kitu kingine ambacho nitakiongeza katika kipengele hicho, unaambiwa na kila afanyaye hivyo ni wa motoni, naye atakaa motoni milele. Kila anayepitia katika hizo process ambazo nimezitaja, huyo mtu naye atakaa motoni milele. Yaani wewe ukiwa ni mpenzi wa kioo, ujue jehanamu ndio makazi yako. Ukiwa wewe unapenda kulala uchi, ukiwa wewe unapenda kumtazama mtu wa jinsia iliyo tofauti na wewe na kumweka akilini sana, na kisha unawapa hawa majini nafasi ya kuja kujamii na wewe ama kuja kufanya mapenzi na wewe, jehanamu ni makazi yako. Na kitu kingine pia ambacho ningependa nikiongelee kidogo hapa, ambapo ndio kipengele cha nne katika somo hili, ni kutumia vyombo vilivyo na maagano ya kishetani ama maagano ya kuzimu. Kuna vitu ambavyo vina maagano ya kishetani ama vina maagano ya kuzimu. Sasa vitu hivi unapovitumia unaalika zile spirits, na unapoalika hizo spirits zitakuja na zitaingia ndani yako, na zikishaingia ndani yako zitakutesa. Vitu hivi ni vitu vya aina gani? Vitu kama pete. Kwa mfano, unatembea njiani unaokota pete, wewe unaona ni pete ya kawaida. Ni kwa sababu nimekuambia hawa majini huvaa mili ya binadamu, alafu wanaenda wakiangusha vitu fulani njiani. Sasa wewe wakati uko katika njia zako unatembea, unakutana na vitu hivyo, unaviokota, unaviweka katika mwili wako, mara unaweka shingoni, mara unaweka kwenye mikono, mara unaweka kwenye masikio, vitu kama hivyo. Basi utakapokwenda kulala usiku, utamuona amefika mwenye hizo vitu. Ni kwa sababu wewe umeshanunua hiyo spirit hata bila kujijua. Sasa vitu kama pete, vitu kama mikufu, vitu kama bangili, vitu kama njuga, vitu kama marashi, vitu kama shanga, vipuli, utakapokuwa na vitu kama hivyo katika maisha yako, Chunguza sana hii vitu vimetoka wapi, kwa sababu kuna maagent pia wa ulimwengu wa giza ambao wanarecruit watu. Mtu anakupa kitu kama zawadi, na wakati anakupa kitu hicho kama zawadi, kumbe malengo yake sio zawadi. Malengo yake ni kwamba yule mpenzi wa ndotoni aje akuvamie. Sasa wakati anakuja anakuvamia, yeye aliyekupa kitu hicho kama zawadi anaendelea kuishi maisha mazuri, anaendelea kufanikiwa katika biashara zake, ni kwa sababu ni agent, ameshafanya kazi. Sasa bila amefanya kazi lazima alipwe. Sasa watu wengi wanaonawiri katika biashara wanafanya mambo hayo. Watu wengi wanaopata pesa wasizozishughulikia ama wasizozihangaikia wamerekruti watu katika ushetani kwa njia hiyo. Sasa wewe uliona mtu ni rafiki, akaja akakupa pete, kumbe alipokupa pete alikuunganisha na spiritual wife or spiritual husband. Sasa tangu nyinyi mlipounganika, huyu spiritual wife ama spiritual husband anapomaliza kuzini na wewe ama kujamii na wewe, anamrudia yule mtu, anamuuliza swali ya kwamba kazi ile niliyokupa umeifanya vizuri sana na umeifanikisha, wataka na mimi nikufanikisheje? Ndio wanasema nataka mara unipe pesa, mara nataka unipe gari, mara nataka unipe nini. Sasa watu wengi wametajirika ni kwa sababu wanarecruit watu. Ama amechukua hiyo pete akaenda akaitupa njiani ukaiokota. Wewe umerekrutiwa bila hata kujijua, na yule aliyechukua hiyo pete akaja akaitupa njiani, mali itaanza kuja maishani mwake. Ni kwa sababu anafanya kazi ya kuzimu ama anafanya kazi ya shetani. Sasa utakapoona vitu kama hivi njiani, kile ambacho ninaweza nikakuomba ni kwamba usivikimbilie kuvichukua, kwa sababu huwa vina maagano, vina maagano. Na hata nyinyi wanadamu pia, hii vitu sijui mnavipenda kwa nini? Kwa sababu hii vitu sasa, kwanza kutambua hiki kina agano na hiki hakina agano, itakuchukua kazi ngumu sana. Pengine uwe muombaji wa sana sana na uwe mtu ambaye unazama sana rohoni, lakini kinyume na hapo utajikuta ya kuwa wewe shida hizi hazitakuepuka, kwa sababu utakuwa unafanya kazi moja. Kazi ya kwanza kupambanua hii vitu kwamba vina agano na shetani ama havina agano na shetani, hiyo kazi itakuwa ni ngumu. Sasa kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ni kuepuka hizi vitu, achana navyo. Sasa utakapokuwa umeachana navyo, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye utaishi maisha mazuri. Pengine tusome kitabu cha Walawi 17 kubwa 7 ndogo. Kitabu cha Walawi 17 kubwa 7 ndogo kinasema hivi. Walawi 17 kubwa 7 ndogo kinasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao. Kwa mujibu wa andiko hilo ambalo nimelisoma, lina vipengele viwili. Unaambiwa sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Mungu alipoona wanadamu wako katika hali hiyo ya kuteseka, Mungu akaweka makataa, akaweka amri, akasema wala hawatafanya tena usherati na majini, wala hawatafanya tena agano na majini ili kufanya usherati nao. Sasa Mungu akaweka hiyo makataa katika hicho kitabu cha Walawi 17 mstari mdogo wa 7, akaweka hayo makataa. Sasa unapoona mtu anafanya mambo hayo, ujue ameenda kinyume na agano la Mungu. Agano la Mungu linasema wala hamtafanya tena mkataba nao. Linasema wala hamtafanya nini tena? Hebu nilirudie kidogo kwa sababu ni point ya msingi sana. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati nao. Sheria hii itakuwa ni sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Mungu anasema hii ni sheria ya milele. Sasa unapoona kitu kama hiki kimekuja maishani mwako, majini imekuja maishani mwako, imefanya usherati na wewe, imefanya uzinzi na wewe, ujue wewe umetoka katika sheria ya milele ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema wala hamtafanya tena usherati na hao majini ama hao mapepo ambao wanakuja kwa picha za kibinadamu ili kujamii na wanadamu ama ili kuzini na wanadamu. Sasa ukiona uko hapo, wewe ujue unataka ukombozi, na unataka ukombozi wa haraka sana, kwa sababu ukichelewa kuchukua hiyo hatua, wewe ukifa tu leo, wewe ni wa motoni, kwa sababu umeshajichimbia kaburi. Unapoenda kinyume na maagizo ya Mungu, hiyo ni kujichimbia kaburi. Mungu anaposema wala hamtatoa sadaka sana kwa hao majini ambao mnafanya usherati nao, alafu wewe umefanya usherati na hao majini, ujue wewe si wa mbinguni, wewe ni wa motoni, na huko ndio itakuwa makazi yako na utakaa milele. Sasa ili usiingie katika mashida hayo yote, ni kwamba inafaa utafute ukombozi. Ukombozi ni kitu cha muhimu sana. Ukombozi ni kuenda kwa yule mtu ambaye ana uwezo kukushinda na anamjua Mungu na anajua uelewa wa Mungu na utaratibu wa Mungu ni nini. Kisha unamwambia shida ulio nayo. Tena awe ni mtu mwaminifu. Usiende tu kwa kila mtu tu, awe ni mtu mwaminifu, na huyu mtu atakusaidia. Sasa wakati utakapokuwa umekombolewa katika jambo hilo, uepuke hivi vitu ambavyo nimevitaja tangu kile ambacho nimekitaja cha kwanza, ambacho nimesema ni kupenda kioo. Uepuke maisha ya kupenda kioo. Kioo isiwe rafiki na wewe sana, kwa sababu itakuletea hiyo shida. Uepuke hii kitu ambacho kinaitwa kulala uchi. At least ukilala uwe unavaa kanguo hata kama ni kadogo. Usilale tu uchi kama ulivyozaliwa. Utukufu wa Mungu huwa umekuondokea. Uepuke kitu hichi ambacho kinaitwa kutazama mtu wa jinsia tofauti na wewe na kumtamani. Uachane na mambo ya kutamani watu wa jinsia tofauti na wewe na kuwaweka akilini na kuwaweka ufahamuni. Pia uepukane na hii vitu ya kutumia vyombo vya maagano ama vilivyo na maagano ya kishetani ama maagano ya kuzimu. Utakapokuwa umefanya mambo hayo yote, wewe utakuwa ni mtu ambaye utasaidika kabisa, kwa sababu pasipo utakatifu ni kweli ya kwamba hakuna mtu atakayemuona Mungu. Je, Mungu alitaka tuishi vipi? Mungu alitaka tuwe watakatifu. Pengine tusome kitabu cha Walawi 19:2. Kitabu cha Walawi 19:2 kinasema hivi. Kinasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu anataka tuwe watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu, na ndio sababu ametuitia utakatifu. Sasa unapoona kitu kinakuja maishani mwako ambacho kinaondoa utakatifu, kinaharibu ushirika wako na Mungu. Na hichi kitu kinachoharibu ushirika wako na Mungu, hichi ndicho kitakachokupeleka jehanamu. Sasa lazima unapoona dalili inakuja kwako ambayo sio ile dalili ya kiungu, lazima uiepuke mapema na uikemee mapema ili ikuondokee. Na pale usipoweza kujisaidia, utafute na watu wengine wakusaidie ili uepuke maisha hayo. Sasa ma spirits haya ama mapepo haya ni mapepo ambayo tumeona ya kwamba haya ni mapepo ambayo mwanadamu mwenyewe anayatafuta kwa juhudi zake. Haya mapepo ambayo yanaitwa spiritual wives and spiritual husbands ni mapepo ambayo mwanadamu mwenyewe anayatafuta kwa juhudi zake. Ni kwa sababu anaanza kufanya vitu ambavyo vitayachochea haya mapepo yaje kwake. Anaanza kuweka mambo akilini yasiyokuwa na faida kwa Mungu. Anaanza kufanya mambo ambayo Mungu hapendi, anaanza kufanya mambo ambayo Mungu hataki. Sasa katika njia hiyo na katika utaratibu huo, anajikuta ya kuwa ameattract hizi mapepo na yamekuja maishani mwake, na baada ya kuwa yamekuja maishani mwake, anakuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kuyaondoa ama hawezi kuyaondoa isipokuwa sasa kwa kufanyiwa deliverance. Na ndio unaona sasa, pasipo deliverance wewe hutasaidika. Afadhali umtafute mtu wa Mungu ambaye anaweza akakusaidia, ambaye anaelewa maagano ni nini, kwa sababu haya ni kama maagano umejiingiza. Sasa ili kujitoa humo, lazima utafute deliverance, na sio rahisi vile unavyodhani. Sasa kile kitu ambacho nakuambia ni kwamba usitake kuingia humo, bali jaribu sana kuepuka kabla hujaingia humo. Tahadhari kabla ya hatari. Hapo ndipo utakaposalimika mtu wa Mungu. Hapo ndipo utakaposaidika mtu wa Mungu. Mimi sina mengi leo, nimekuja tu na hayo machache, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kimewatesa wanadamu, na kwa sababu hiyo ndio nikasema na mimi pia nitakiongelea, kwa sababu tusipoyaongelea mambo kama haya, kuzimu inaendelea kupokea watu mchana na usiku. Watu wanaendelea kuingia kuzimu. Mungu anavuna sufuri, kuzimu inavuna maelfu na maelfu ya wanadamu. Ni kwa sababu baadhi yake ni mambo kama haya ninayoyasema. Sasa ili sisi tuwe watu wa mbinguni na twende pale ambapo Mungu alitupangia tuishi, lazima tuzingatie sana mambo hayo. Tusipoyazingatia, basi kuzimu na jehanamu ndio makao yetu, lakini tukiyazingatia, basi mbinguni na peponi ndio makao ambayo yanatufaa. Kwa hayo machache, aliyesikia na Mungu amubariki. Tukutane tena wakati mwingine nitakapokuja na somo lingine, Mungu akinipa neema. Amen.